Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha siku ya Ijumaa tukikutana kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mazuri yaliyoko katika siku ya Ijumaa. Na hakuna mazuri kama Mwenyezi Mungu atupe istiqama katika dini, atupe thabati katika dini, atupe mahaba katika kuipenda dini, atupe ataazuzu fi dini, kujifakhiri kwamba sisi tuna dini ya Kiislamu, atupe kuheshimu hii dini, atupe kila amali ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila matendo ya kukuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa na naona leo kuna na janaiza Mwenyezi Mungu atawarahamu wao, awarahamu na wazee wetu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Hotuba yangu ya leo itakuwa nikizungumzia kuchunga maslaha ama kabla mtu kujitangulizia ubinafsi. Uislamu haukuja kutufundisha ubinafsi, na kuwa tatizo linaotukabili sisi Waislamu ni ubinafsi tu. Hakuna kitu kibaya kama ubinafsi. Kwa hiyo ubinafsi ni kitu hatari sana, haitakiwi ubinafsi. Kwa nini? Kwa sababu sisi Waislamu tumeletwa hapa duniani, lengo si la dunia, lengo wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, bas bas, na akhira tattasi' liljami'. Dunia ndio ina dhiki, ukiwa nacho wewe mimi siwezi kuwa nacho, lakini akhira hakuna tia, ukipata wewe mimi sitopata. Hakuna akhira hiyo. Mwenyezi Mungu hajaiweka hiyo, na ndio kaona aya ya mkhutubia kila mtu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kisha wa jannatin ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin, muttaqina uiddat. Apat maandalizi Mungu ameyajalia kwa kila anayemwogopa Mwenyezi Mungu atapewa ardhuha samawati wal ardh. Lakini duniani haiwezi. Wewe ukitukua eka 1000 na mimi eka 1000 na mwingine 1000, wengine watakosa. Sasa kwa kuwa sisi tumeletwa duniani kwa ajili ya kuangalia maslahi ya akhera, na akhera ya tutosha sote, kwa nini nisitangulize maslahi ya wenzangu? So, sitokosa kitu mimi. Lakini dunia siku zote ukimpa mwenzako wewe umeikosa, ndio ikawa ina matatizo. Dunia ukiitaka mpaka upigane, mpaka ugombane, mpaka pengine uwe, mpaka umalize, mpaka sijui ufanye hili, mpaka ufanye hili, mpaka ufanye lile, mpaka, lakini akhira la. Subhanallah. Na ndio kaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza mitume. Mitume kazi yao ni kuwavuta watu kwa mapenzi, akawaweka na watawali, wafalume, maraisi na nini, kazi yao ni kuwavuta watu kwa nguvu. Wataka utaki, utadunga utaka utaki, utafanya utaka utaki. Hii ndio kazi ya watawali. Lakini kazi ya mitume la, mimi nimetumwa kwenu nyinyi liundhirakum, niwahofishe tu basi, sina vita na nyinyi, Sikuja kuwatukana, sikuja kuwalazimisha. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ala ilmin ana wa man ittaba'ani, ni yule na atakaye kunifuata. Atakaye kunifuata basi njia ni nini? Hakuna wataka ni huku, utaki ni huku, wataka utatoa, utaki utatoa, wataka utalipa, utaki utalipa. Hakuna hiyo. Mwenyezi Mungu hajaja kuleta mitume wafanye namna hiyo. Mwanadamu duniani namna atakavyo kukusanya matunda ya ibada, matunda ya taa, lakini hawezi kuyakamilisha yote. Ni nyingi sana, nyingi sana. Lakini angalia utajiri wa duniani ni mahdud, mafuta, sijui ni dhahabu, ni fedha, sijui ni lulu, almasi, zitu maalumu. Lakini taa ni nyingi sana. We shika hii, mwingine atashika hii, mwingine atashika hii, mwingine, lan tuhsuha, hamwezi kuzidhibiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameleta aya kutuambia sisi, qul, Mwenyezi Mungu asema wa atii'u Allah wa rasulahu. Msikilizeni Mwenyezi Mungu. Taa ni kumfuata, na raha ya taa iwe taa tauia mamzuja bil mahabba. Taa tauia, kutii kwa kupenda, kutii kwa kufurahi, yani fanya kwa kufurahi, mtii Mwenyezi Mungu kwa kufurahia na umtii mtume kwa kufurahia, kujua ndio kufaulu kwako. Wa atiu Allah wa rasulahu. Hai, tumejua tumtii. Ya Rabbi, umetuamrisha tukutii, sami'na wa ata'na, umetuamrisha tumtii mtume, lakini kitu gani kibaya kitaharibu hii ni taa yako wewe na taa ya mtume? Asema wala tanaza'u, musigombane, musigombane. Angalia, mtiini mtume mwanzo, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume, lakini tahadhari, haitowezekana kupatikana hivi vitu, hichi kitu cha kuwa wewe umemtii Mwenyezi Mungu na umemtii mtume na kuna ugomvi, haikuna. Ukimuona yoyote agombana na yoyote, kuigombania dunia, kugombania batil, jua huyo sababu ya msingi ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atiu Allah, mtii Mwenyezi Mungu. Ukimtii Mwenyezi Mungu huna haja kuelezewa Christmas mbaya au si mbaya, wewe mwenyewe utajua, kwa sababu uko kwenye taa. Na ndio ukaona leo hatuizungumzii Christmas kwa sababu walopanga washapanga, hata ukawaelezea nini? Na ambaye hamo hamo hata ukamkurubisha, ambaye hamo hamo hata ukamwambia bwana, mara hii tunataka kwenda kusherehekea Christmas, ukamwambia mimi na Christmas wapi na wapi? Na alopanga hata ukamtolea hutuba, kwa sababu msingi ni namna gani? Taatullah, taatu rasulillah. Anayemtii Mwenyezi Mungu na anayemtii mtume, hili khalas kwake yeye, manake ajua lenye kuharibu taa ya Mungu na mtume ni atanazuu, kugombana. Wala tanazau, natija ya kugombana fatafshalu, mutafeli. Ukiona umma umefeli, jua sababu ya msingi ni kuwa hawana umoja. Leo tuangalieni sisi Waswahili, nani katika Waswahili anayetegemewa kutegemewa, hana mpinzani? Hebu angalieni makabila wengine. Nasikia wale wana kiongozi, nasikia mimi kiongozi, mimi ni kiongozi sijui wa mlima, mimi ni wa shimo, mimi ni wa kadhaa, mimi ni wa kadhaa. Lakini sisi wetu nani? Kwa nini tusiwe naye? Kwa sababu tuna tanazui. Mwenyezi Mungu alisema wala tanazau, mukigombana tu, kila mmoja aona mimi ndio nastahiki, kila mmoja anaona mimi ndio nafaa, kila mmoja anaona mimi Natija fatafshalu, mutafeli, na mukifeli, watadhhaba rihukum, Itaondoka haiba yenu, itaondoka nguvu yenu. Leo hakuna kitu rahisi kama kilioko kwenye Waswahili. Ardhi zao rahisi, mali yao rahisi, mpaka cheo chao rahisi. Nyi mshawahi kuona Mswahili kusimama kupigania sehemu si ya Waswahili? Kwa sababu ana confidence, mimi siwezi kupata kwa sababu hawa watu wana nini? Umoja, wana nguvu. Lakini yampaje mtu ambaye kwamba hapa sio kwao aweze kuthubutu kusema mimi nataka kusimama? Kwa sababu wajua hawa watu wenyewe hawamo, hawana kiongozi, wamekosa mtunga, wamekosa wenye kuwaelekeza, wamekosa wenye kuwapelekesha, wamekosa wenye kumsikiliza. Watadhhaba rihukum, itaondoka nguvu yenu. Nguvu huja kwa kukosa kugombana. Babu aliwaita wajukuu akawaambia kila mmoja achukue vijiti viwili viwili. Kila mmoja akachukua vijiti viwili. Wajukuu karibia 20 30. Haya, kila mmoja ashike kijiti chake kimoja kimoja, weka chini, wakaeka. Haya, nataka kuangalia nani atavunja haraka. Wote kwa pamoja. Mashaallah, kwa strong. Haya, kusanyeni hivyo vijiti 30, vikakusanywa. Haya, ashike mmoja mmoja avunje. Kila mmoja wakaikamua, wakatoka majasho, hakuna wezao kuvunja. Kaambia mmefahamu? Kaambia la, bado. Akaambia hunu ni mfano, mkiwa mmoja mmoja ni haraka kuvunjwa, lakini mkiwa pamoja hakuna wezao kuwavunja. Watadhhaba rihukum. Leo hata viongozi wa Kiislamu hawana umoja. Wala tanazau, kugombana ndio kubaya, sio kutofautiana, na ambao tutakuja kuelezea aina za tofauti. Wasbiru, nasubirini, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu siku zote maa sabirin, yuko pamoja na anayesubiri. Ukimwona mtu ana subra sana, jua Mungu yuko pamoja na yeye. Haiwezekani anayesubiri asiwe na Mungu. Na ikiwa kwenye subra hakuna faida yoyote ila kuwa wewe na Mwenyezi Mungu, yatosha. Yazidi haitoshi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataka tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii yeye na tumtii mtume. Na angalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Nisemaje ile usoma kwenye nikaha, yuslih lakum a'malakum ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mulo muamini Mwenyezi Mungu. Sio tumeshaamini, lakini hapo hapo katika hiyo imani yenu ittaqullaha, muogopeni vizuri katika hiyo imani yenu. Kisha si tu waqulu qawlan sadida, semeni maneno ambayo kwamba yatakuwa ni sawa kwa utakao kuwasemea, yatakuwa ni ukweli kwa ule utakaye kuwazungumzia. Ukiwa na tabia hii kuwa wewe umeamwamini na wamuogopa Mola wako katika imani yako, na ulisemalo walisema ni ndilo la sawa latakiwa kusemwa, ndilo lenye natija, ndilo lenye faida nzuri. Yuslih lakum a'malakum. Siku zote matendo natija yake husaidiwa sana na maneno. Yuslih lakum a'malakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia atatutengezea matendo yetu. Utaona wewe matendo yako yamekuwa mazuri. Si tu wayaghfir lakum dhunubakum, na huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi. Lakini uelewe natija muhimu zaidi, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ya salam. Leo ni wengi waambia wameshinda. Wameshinda awadi. Wengine wakwambia mimi na awadi 10, na awadi 6, na awadi 5. Sikiliza awadi nini? Hii ndio awadi tutatakiwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu aipiganie. Hata ikiwa kuna mashirika sijui ya kinini ya kinini ya kinini wamekuchagua wewe sijui 10 bora sijui 100 bora sijui 50 bora sijui 5 bora. Hayo yote hayana maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza, alioniumba mimi na wewe atuambia awadi bora ni ipi? Waman yuti'illaha wa rasulahu, siku zote anayemtii Mwenyezi Mungu, anayemfuata Mwenyezi Mungu kwa kila atakalo, anayemsikiliza Mwenyezi Mungu kwa kila analomwamrisha na kulikataa kila alokatazwa. Wa rasulahu, si tu akamwangalia mtume, hili nataka kulifanya, mtume asemaje kuhusu hili? Mtume alizungumzia nini kuhusu hili? Faqad faza, tena akaileta faqad ili ni tahqiq. Mwenyezi Mungu hana haja kusema ni hakika. Kila alisemalo Mwenyezi Mungu ni hakika, lakini kama huna imani sawasawa, elewa ni hakika, haya ni yazungumzao. Faqad faza, amefaulu. Kufaulu vipi? Mwana kwanza, mwana pili, fauzan adhima. Al-azim yaqulu fauzan adhim, mkubwa anasema huyo amefaulu kukubwa. Ikiwa wewe kwa Mwenyezi Mungu umefaulu, una hasara gani tena? Waogopa nini tena? Alofaulu kwa Mungu aogopa nini? Aogopa kufeli kwa nani? Ni wangapi waitwa wamefaulu, megraduate, megraduate, megraduate? Kwa nani? Mefaulu mimi, mepata mumtaz, excellent, sio wanahitaje? Pata excellent kwa nani? Skuli. Skuli. Skuli ndio umetiwa skuli. Mwenyewe utaki, ukiambia fulani bwana fulani amepanga kukutia skuli, subutu. Wewe si watoka skuli. Umetoka skuli lakini hutaki kutiwa skuli. Cha ajabu ni hicho. Atokae madrasa hakatai kutiwa madrasa, lakini atokae skuli hakuna kitu akiogopacho kama kuambiwa atatiwa skuli. Ujue kwamba kutiwa skuli kitu kibaya. Mimi bwana tena mwenyewe kuweka na mapicha. Umefaulu lipi? Kufaulu ni huku. Ya reti mtu afaulu kisha aweke picha kila mahala yastahiki. Huyu ndo afaa kupewa congratulation, faqad faza. Ni wangapi wao wamefaulu skuli, wote ya watu skuli? Kwani walao mali ya watu wengi ni hao waliofaulu skuli, kama kufaulu kweli au kufaulu kwa kununua. Wapo kwenye watu ardhi ni hao waliofaulu skuli, lakini afaulio kwa Mungu, anaufaulu kwa man yutii llaha, hawezi kubadilisha title, hawezi kula mali ya county, hawezi kula haki, hawezi kula hata mithqala habatin min khardal, hata haba ya simsim hawezi kuila. Kwa sababu gani? Ana ule msemo uliosemwa wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, aligundua kwamba kuna watu wanatia maji kwenye maziwa ili yawe mingi, badala kuuza lita 5 tauza 10. Sayyidina Umar akawaedhea watu wamwogope Mwenyezi Mungu. Siku moja akapita kwenye nyumba akamsikia mama amwambia mwanawe, binti, mtoto wa kike, maana siku hizi tumekuwa hatupati faida, tia nawe maji. Akamwambia, hukumsikia Sayyidina Umar asema nini? Amwambia Sayyidina Umar, uko wapi? Atatuona? Hatuoni. Akamwambia, lakini Rabbu Umar yarana, kama Sayyidina Umar hatuoni, Mola wa Umar atuona. Angalia, Sayyidina Umar hapo hapo aliposikia maneno hayo alikwenda kumposea mwanawe binti kama huyo. Hawa ndio tuwatakao. Sio mke akitoka kwambia bosi, Disemba hii kuna na fees ujue, piga ua huko. Mtie mtu, maana yake zamani uliambia mtie mtanga, siku hizi watu hufuta, hata masala huyafuta. Mtie acid haswa, watu wamekuwa korofi. Zamani ilikuwa kwa sinzi jana sikia ule umetiwa mtanga wa ito. Lakini siku hizi mtu utamtia mtanga ito kwambia tamu mtanga uno. Takwambia we piga huo huko. Baba we, kuna fees. Hana wengine wataka na hiyo ya Christmas. Haya sasa hapo kuna na holiday. Ya akhi, kuna na Mungu. Kuna na hisabu kesho. Sasa wa man yuti llaha wa rasulahu, anayemtii Mwenyezi Mungu hawezi kuchukua haki ya mtu, hawezi kumvundia mtu heshima, hawezi kumsengenya mtu, hawezi kugombana na mtu, hawezi kumdharau mtu, kwa sababu hoyo faqad faza fawzan adhima. Unapomuona mtu haogopi kula mali ya watu, Haogopi kula haki ya mtu. Jua hajafaulu kwa Mwenyezi Mungu, hana taa ya Mwenyezi Mungu kisawasawa, hana taa ya mtume kisawasawa, hata kama yuwaswali. Ndugu zangu, kufaulu kila kufaulu, kushinda kila kushinda, kuwa juu kwa kila namna ya kuwa juu, kutangaa kwa kila namna ya kutangaa ni katika kumtii Mwenyezi Mungu. Asomtii Mwenyezi Mungu hata katangaa vipi hajatangaa. Na ndio Ibn Samak, huyu ni mwanachuoni mkubwa, alikuwa na maneno yake akiyazungumza akasema, kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis sama, kuna wengi ardhini hawajulikani. Yani kwa lugha ya siku hizi si ma celebrity, hawajulikani, hakuna mjuae, lakini maarufu fil sama, mbinguni kila mmoja, malaika wote wanamjua kwa ibada zake. Wa kam min ma'rufun fil ardh, na kuna wangapi ni maarufu? Mwambie umjui bwana, maarufu huyu ajulikana sana, hujaziona wewe klipu zake, hujaona content zake? Mmeziona zitele kwenye TikTok, lakini mbinguni hakuna channel hata moja imjuae. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Fanya akukubali Mungu, usifanye akukubali waja, fanya akukubali Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize, sisi twaishi katika kumtii nani? Wewe taa yako wamsikiliza nani? Mume kama mwanamke, mke kama mwanamume. Msikiliza mkeo atakalo, msikiliza bosi wako, msikiliza kiongozi wako, msikiliza sijui nani yako. Hey, wakusikilizwa ni Allah. Hakuna anayestahili kusikilizwa. Kuna siku hiyo Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Yauma yafiru almar'u min akhihi, ule ndugu yako unaopigana leo uko tayari kutoa damu, utamkimbia ikiwa mlikuwa hamkushikana katika taati llahi wa rasulihi. Jitu kila mmoja ajiulize, yeye yuko chini ya taa ya nani? Wamtii nani wewe? Je, wewe wamtii aliumba mbingu na ardhi? Wamtii mwenye nguvu? Wamtii ambaye kwamba hakuhitaji wewe, wewe wamhitajia yeye? Wamtii mwenye hikma? Wamtii mpole? Wamtii mwenye kusamehe? Wamtii ambaye kwamba biyadihi malakutu samawati wal ardh? Je, wamtii ambaye kwamba yeye ndo ana ufalume wa mbinguni na ardhi? Je, twamtii yule ambaye kwamba alosema innama amruhu idha arada shay'an? Hakuna kusema nitakupangia, nitakufanyia, nitakufikiria. La, kun fayakun. Kwa nini tumtii mwingine? Kwa nini tumsikilize mwingine? Tuelewe, mimi na wewe tuko katika kabdha yake. Dhaifu uko kwenye mikono yake, mwenye nguvu uko kwenye mikono yake, familia yako iko kwenye mikono yake, ule wategemeao wewe wako kwenye mikono yake. Kwa nini tuwe tumuogopa fulani na faltani na alani, tusimsikilize yeye subhanahu wa ta'ala? Alokuwa ule unayemwona uko juu yako wewe yuko chini yake yeye Mwenyezi Mungu, na ule unamwona chini yako pia uko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukimtii Mwenyezi Mungu wewe tumefaulu. Tukimtii Mwenyezi Mungu, wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia tukimtii mtume tutaongokewa. Hakuna kuongoka asiyomtii Mwenyezi Mungu wala asiyomtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia hadithi aliyopokea Thauban, istaqimu, kuweni na msimamo katika dini, msichukuliwe na mawimbi. Sasa Christmas acha tule pare. Yahi, ukifa huko umepanga kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Ndugu yangu, mimi sitaki kukupa hadithi dalili hii yafaa au haifai, mimi nitakupa dalili hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia hivi, al-ithmu ma haka fi sadrika, dhambi ni kila kile ambacho wewe cha kupa kinyezi katika moyo wako. Kwa ufupi, dhambi ni lile jambo hutaki wewe ufe juu yake. Billahi alaikum, nani anayetaka akenda kusherehekea Christmas afe kwenye Christmas?
Tutamwambia Mungu sasa hivi kila enda kwenye Christmas awe ndio kifo chake, akatimishwe hapo kwenye sherehe. Nani? Sema mimi bwana natamani nife huku na sherekea Christmas. Tamwambia Mungu, ambie ya Rabb, kila anayekwenda kusherehekea Christmas jalia ndio kifo chake, afe kule kwenye sherehe. Hakuna atakaye. Kwa nini? Kwa sababu ajua si raha, ajua si thawabu, si mahala pema. Short and clear. Dhambi ni kila jambo wewe hutaki likukute wakati ukilifanya, hiyo ndio dhambi. Yaani ufe kwenye tukio kama hilo. Nani anayeogopa kufa msikitini? Sisi tuogopa kufa, lakini haimaanishi kwamba tuogopa kufa msikitini. Kila mmoja aogopa kufa. Hapa lau ukasikia kiki kiki, wa kwanza kutoka mimi, tawashinda wale walioko mlangoni. Lakini haimaanishi kuwa mimi naogopa kufa msikitini nitakufa kifo kibaya. La, ni ile tabia kwamba mwanadamu huogopa kufa. Lakini la, Mwenyezi Mungu amejalia ndio kifo changu mimi nife msikitini, alhamdulillah, nife kwenye ibada, alhamdulillah, nife kwenye taa, alhamdulillah. Lakini tu wakati ule kulipoanguka krini kule Maka, tumekwenda yale yalikuwa kabla sisi kwenda Arafa, tumekwenda zetu Arafa, watu wameanza kusahau sahau kidogo, tumerudi. Kurudi bwana, tumekwenda kuswali swala ya magharibi, kukanyesha mvua kali sana, pepo, kuna yale madude huwekwa usipite huku, yamepangwa namna ile, akaja akaanguka. Kuna jamaa tuko kwenye sijida, mmeinuka, mmemzuia. Kimaliza na mimi, ustadhi vipi? Kama wewe utakwenda kufa house, tufe hapa. Hata kutoka nduki usikia akaona kirini nyingine yao. Fanya matezo uko ndani ya msikiti ya Maka. Ni tabia mwanadamu kuogopa kufa, lakini hakuna anayekwenda Maka kwamba ya Rabbi tena usiniue Maka. Lao akajua yeye atakufa na yeye kwenda hija, alhamdulillah. Sababu yeye akiulizwa wewe dini yako ni ipi? Kwamba dini yangu ni ile nilokufa kule nilipokufa ndo dini yangu. Kuna swala tena hapo? Kufa Maka mimi ya Rabbi, unaulizwa mimi dini yangu ni ipi? Sasa Thauban atupokea hadithi kwamba Mtume swalla sallam atuambia istaqimu, kuweni na msimamo katika dini. Walan tuhsu, na hamuwezi kudhibiti masala ya dini, yani ni mengi sana, lakini yale uliokuwa nayo wewe shikamana nayo. Waalamu anna khaira a'malikum as-sala, jueni kwamba amali bora katika amali zenu ni kuswali. Wala yuhafidhu ala alwudhu illa mu'min, na habaki na udhu saa zote ila mwenye imani. Sio yote aweza kutawadha saa zote. Kuna watu yao hapa tukimaliza hapa tukitaka kupanda kuhutubu lazima akatawadhe. Udhu pia kuushika kwa kitabu. Izoeze. Baadhi ya athari imekuja, man asabahu shay'un wa huwa ala ghairi wudhu fala yalumanna illa nafsahu. Ukipatikana na upepo mbaya na wewe huna udhu, tatizo lako. Udhu ni kinga kubwa ya mambo ya rohani. Sijui mchawi hawezi kukuroga ukiwa una udhu, hawezi, hawezi kabisa. Hayawahi mtu kurogwa na yeye hana udhu. Ukimwona mtu amerogwa jua alikuwa hana udhu, hawezi. Kila wakituma wale majini, ukienda uona mtu ule hakuingiliki bwana ule, kila tukitumwa kwake yeye hamfikii, kila tukiambiwa twende tukamwingie hatuwezi kumwingia. Sijui kumbe jamaa hata nguku ina udhu ila utawadha. Hata akilala, kwa sababu wewe ukiwa umetawadha wakati wa kulala umetawadha, hata ndani ya usingizi Mungu ameshakuwekea protection, haifunguki mpaka uinuke. Ukiinuka ndio ukaona wewe kitu cha kwanza umeambiwa ete dua, ukimaliza nenda katawadhe. Nini? Ujitie kwenye protection. Udhu, wala yuhafidhu ala alwudhu illa mu'min. Kwa hiyo kheri ni nyingi sana, hatuwezi kuzidhibiti, lakini tunatakiwa tuone msimamo na kufanya ibada, kufanya jambo la kheri kuna natija ya raha nafsia. Hakuna anayeswali kisha akasema ah, wallahi nimeswali lakini nasikia dhiki, kwa nini nimeswali? Ha? Hakuna jambo la kheri utalifanya kisha usikie dhiki. Mungu hajajalia, umeikosea namna kufanya kheri yoyote. Mwenyezi Mungu ameijalia ina ya kupa raha katika nafsi yako, ya kupa raha katika mwili wako. Yaani hakuna mtu Ramadhani baada ya kufungua mwadhini sema ah, Afadhali leo kama sikufunga bwana. Kwa nini? Nasikia dhiki, kwa nini mmefunga? Hawezi kusema maneno hayo. Hakuna Muislamu asema maneno hayo. Hata ule ambaye kwamba sisi tumuhesabu kwamba hamo hamo, ila hapo. Maana kuna watu hufunga ile Ramadhani si mahaba, ni kwamba haya mti mkuu umeingia, tufanyeje? Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa akili zake wayu wayu, hazimo hazimo, maruweruwe namna hii. Aliulizwa amefunga siku hiyo, akaambia bwana, kuna kipindi hewani, wewe watamani kusikia kasida gani? Akasema mimi natamani kusikia mwadhini wa magharibi. Yeye ndo hakuna kitu anachokitamani ila mwadhini wa magharibi. Basi mambo sijui kasida, sijui na shida, ye hamo, mimi simo homo, mimi nataka munisikizishe mwadhini wa magharibi. Lakini hata huyu akimaliza kufungua halalamiki. Mtu amemaliza kuswali sema najuta kuswali. Kwa nini basi tu, kwa nini ninaswali? Aweza kulalamika, mbona imamu swala ndefu, mbona imamu mtuswalisha sura ndefu, tumesimama mpaka tumechoka. Ni tabia ya kiubinadamu. Lakini kuwa yeye yualalamika kwa nini amefanya kheri, haitokei. Kheri taisiru fi umuri dunia, hukusailishia wewe mambo ya kidunia ukifanya kisawa sawa. Ukifanya, chukua hii kaida, ichukue vizuri. Kila wewe ukiona wepesi katika kufanya ibada, Mwenyezi Mungu hakuonei uzito katika kufanya mambo ya dunia. Hukusailishia ukaona mambo yako enda, kwa sababu wewe hulalamike katika mambo ya Mungu. Sikia jambo na Mungu, twende. Kuna hutuba, twende tukasikilize. Kuna darasa, twende. Kuna sijui janaiza, twende tukazike. Jambo la kheri wewe huoni dhiki, huoni tabu, huoni shida. Mwenyezi Mungu katika mambo ya kidunia hukusailishia. Na tulitoa kisu hapa. Mjukuu amwambia babu yake, babu, mimi nikienda na wewe benki hakuna foleni. Mimi nikienda na baba benki lazima kuwe na foleni. Ipi tofauti? Kuna nini? Kwani wewe uwapigia simu? Akamwambia la, mimi mwanangu sijawahi kulalamika nikienda msikitini kuna foleni ya kutawadha. Yaani sijawahi kwenda katika jambo la kheri kisha nikalalamika, jua kweli. Mathalan amekuja Ijumaa msikiti umejaa, imebidi aswali wapi? Nje. Salala hii adhabu. Yeye halalamiki. Basi Mungu kwenye mambo ya kidunia hukufanyia wepesi, hupati shida. Lakini ukilalamika mambo ya Mungu, Mungu atakwenda kuchoma kwenye mikutano ya siasa. Uwe ufuta jasho, hawamalizi na kuondoka huondoke. Nini Mungu atakuchoma? Sio umelalamikia ya Mungu? Mungu akulala, wewe lalamika ya Mungu, Mungu atakujalia ya dunia yasokuwa na thawabu, yasokuwa na ujira, usilalamike na uteseke. Ukimaliza ujiulize umepata nini? Watu wahidi watatupa 500 500, hakutupa chochote bwana. Ona? Kuchomeka umechomeka, jasho limekutoka, pangine na majasho mix umerudi wewe hujulikani ng'onda gani. Kila harufu nuka wewe. Kwa nini? Umelalamika la Mungu, Mungu amekujalia huku duniani usilalamike. Kadhalika kheri si yoyote aweza kufanya mpaka apate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri hukuepushia mabaya. Kule kufanya kheri ni sababu ya kuepushwa na mabaya. Kheri ni sababu ya kuzuilia wewe na kufanya mabaya. Kuna mabaya ya kuepushwa nayo, kina hasadi, kina aini, kina shawadha, kina sihiri, uchawi, ukurogwa, sijui nini nini yote. Kadhalika kheri ya kukataza wewe usifanye mabaya. Kwa nini? Kwa sababu afanyao mambo ya kheri huwa uko na Mungu. Wa man kana ma'a Allah faman alayhi, mwenye Mungu nani aweza kwenda kinyume naye? Walillahi almathalul a'la. Leo tu utasikia mtu kwambia yule bwana rafiki yake mkubwa wa polisi. Kweli kuna polisi, polisi wajua fulani ni rafiki yake mkubwa wa polisi. Kuna polisi atamuuliza kitu? Ha? Hamujui nyinyi kujibu?
Yaani fulani anajulikana huyu ni rafiki yake, mwaitwaje mkubwa wa polisi? Ha? RC. Haya, anaitwa RC, sijui ndio ni lugha yake huyu. Almuhimu hoyo mkubwa wa polisi, sawa, maarufu, kila mmoja ajua. Tena mkubwa wa polisi akatangaza my best friend ni fulani, sawa. Maanake kuna watu akishakuwa na marafiki, akiwa na rafiki kama wewe huona yeye ameshapata rafiki wa kumuondoa kila balaa. Sasa huyu ambaye kwamba mkubwa wa polisi ndio rafiki yake kweli, kuna polisi njiani anaweza kumuuliza kitu, mzee, leseni wapi? Akimwona, halo saa, salimie mzee. Tena nakwambia uende salama mzee, si ndio? Sasa wewe uko na Mungu, ya salam Allah, hutaki wewe ile nafasi? Hutaki nafasi wewe? Tamani uwe na kuna watu kwambia swa, angalia kwenye contact zangu, angalia huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Nitamani akwambie angalia hii contact ya mimi na Allah, hii contact ya mimi na nani? Allah. Ya salam. Wallahi ukiwa na contact hii ni wewe hutamani contact nyingine. Yule bwana alipatikana na matatizo, akapatikana na mitihani, akapatikana na shida, kenda zake msikitini. Na huku Mwenyezi Mungu amejalia kuna tajiri mmoja akapatikana na stress. Yule tajiri asende kazini, akatia gari kaenda zake Lighthouse, akaketi, bado usikia hutokota tu ndani. Mfanye nini? Ah, wate nipige road trip nende zangu Malindi. Piga gari start na sent, enda zake Malindi. Fika Mswabaa pale, ngoja nswali kidogo. Akiingia msikitini muona mtu kwenye sijida hulia kweli kweli. Huyu ana nini? Basi akasema ngoja mimi siswali mpaka huyu amalize. Ule bwana alipomaliza kuswali, ule akamwendea ule tajiri. Boss, nakuona walia. Akamwambia mna shida, mmemjia Mwenyezi Mungu kumlilia. Nini? Akamwambia sina school fees, sina nini. Jaribu na wewe pengine utapata. Sina school fees, sijui nadaiwa kodi ya nyumba, nadaiwa. Umeona nimjie Mungu ngapi? 80,000 jumla. Ule bwana papa papa akampa. Basi na mimi niombe Mungu. Kisha akatunda kadi akamwambia, na hii business card yangu ukitaka na lolote nifanye nini? Mpigie. Akamwambia bosi, hizi pesa asante, ama kadi yako shika mwenyewe. Kwa nini? Akamwambia namba nzuri ni hii niloipiga leo. Na hakika Mungu amekutoa Mombasa huko huko endako hata hujui sababu gani uje unikidhie mimi haja. Hii ni hotline nimepiga, lakini ukinipa namba yako nitawata kumtegemea Mungu, nitegemee namba, na mimi sitaki hii hotline. Hii niloipiga hapa hapa, nkaja sujudu hotline. Mungu amekutoa huko tokomeoni, hujui na hakika, mwambia na hakika wewe hata hujui enda wapi, lakini Mungu alikuwa amekuleta unikidhie mimi haja yangu. Sema kweli, wallahi sijui mimi nimetia gari mafuta twende tu, kumbe ni kweli. Unaona, man kana Allahu ma'a faman alayhi, ala kuwa na Mungu. Waswahili kuambia ando na Mungu hajakosa kitu, na aso na Mungu hajapata kitu. Jitahidi, muweke Mungu ndio kila kitu, muweke Mungu ndio kila kitu, wallah utasikia raha. Sasa jua wewe namna gani utaamiliana na Mola wako, jua namna gani utaamiliana na muumba mbingu na ardhi. Atiu Allaha wa rasulahu, manake mtiini Mwenyezi Mungu kwa maamrisho yalokuja kulia katika Qurani, yale kila aina maamrisho yalokuja katika Qurani, fanyeni fanyeni fanyeni, na tumtii mtume kwa tafsiri aliyotupa katika haya maamrisho. Mtume ndo amekuja kuyabainisha, ni hivi ni hivi, kumtii ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Ndugu zangu, tumetangulia kuelezea kwamba dunia kazi yake ni kutenganisha, ama akhira kazi yake, kwa sababu dunia haitoshi. Wala tanazau, tusigombane. Kazi ni maalumu, kazi haziwezi kuenea watu wote. Leo sisi tutamlaumu kiongozi Aliahidi kazi kwa vijana, hata akataka kuwapa hao vijana ni 1000 2000, ataweza kuwapa wote? Haiwezekani. Kazi za dunia ni kidogo, ndio ukaona sasa watu wagombana, umepewa wao tu, upewa wao tu. Lakini kazi ya akhera ni nyingi. Fanya kazi za akhera, atana na dunia. Kazi za dunia ndio zimefanya watu wagombane. Mali maalum, si kila kitu kiliokuwa duniani ni mali. Kuna zingine hazinunuliki, hakuna weza kuziuza. Kuna vingine haviuziki, havina thamani. Lakini hakuna cha dunia kisokuwa na thamani, hakuna cha akhera kisokuwa na thamani, hakuna cha akhera kisokuwa na thamani. Sasa akhera haipigani, dunia ndio Mungu ameijalia ni mahala watu wapiganie, ndio akatuambia wala tanazau, msigombane. Leo angalia sehemu yoyote ukiona yapiganiwa, kuna kitu. Ukiona watu ng'ang'ania, na sisi pia tulikuja hapa. Nyinyi kwenu huku mlizaliwa huku, nyinyi mmezaliwa huko. Mtu hudaini kwao, ukimuuliza tofauti, lau ukalitukua papai ukamwambia hili laitwaje Kiswahili, halijui. Wiri alitamke. Na yeye unaona huku kwetu. Sasa wewe likufanyao ukang'ang'ane kwenu ni nini? Kuna mali. Kuna mali. Leo angalia wazungu walikwenda Iraki, si bure. Kuna nini kule? Mafuta. Kusokuwa na mafuta hakuna kutakako. Kwani kuna nchi ngapi Afrika hazina mafuta? Mbona hawakwenda? Na wao huya ati kwa lengo kuleta usalama. Wao ndio wamaliza watu. Wao ndio wamaliza watu. Yaani wale watu kabla kuya wao halikuwa hawakumalizika. Lakini kuja wao ndio wamemaliza. Hutumwa swaka malizeni mpate kutukua. Subhanallah. Mali ima utakuta patroli au ni sehemu, yani leo angalia vita vilikuwa wataka kuanza baina ya Ethiopia sijui na Masri kwa ajili ya Nile, maji. Sisi huku wale namna wanavyothamini, sisi hatuna maji hapa, na Victoria tunayo sisi. Wewe nenda Egypt hakuna mahala utakosa maji, na yatoka kwetu sisi hatuna maji. Wewe nenda Kisumu kuna baadhi ya sehemu hakuna maji. Nenda Kisumu, si ndio kwenye hiyo Victoria? Sasa utakuta watu pigania ni chemchemu ya maji, ni petroli, sijui ni ardhi, ardhi yenyewe. Yaani wewe ukipanda ndege utaziona ardhi tele, hakuna zipiganiao. Huyasikia wewe msitu tele. Wewe umesikia watu kupigania Boni Forest? Nenda. Kuna wenyewe huko. Mbona kuna pigania? Lakini utasikia watu pigania sijui Nyali pale, sijui nini pale, sijui. Yaani msitu tele. Nendani mkatukue. Hapa kwa sababu hapa kuna. Mahala kukiwa hakuna cha kupiganiwa, hakuna atakaye kupigania. Sasa ndio duniani tukakatazwa tusipigane. Subhanallah. Lakini mwanadamu hataki kusikiliza. Wala tanazau, musigombane. Fatafshalu, mutafeli, watadhhaba rihukum, itaondoka nguvu yenu, mtakuwa hamuna nguvu. Ni watu hamthaminiwi, ni watu hakuna watambuao. Leo Waarabu Mungu amewajalia wana dhahabu, wana fedha, wana almasi, wana mafuta, wana maji mazuri, lakini hakuna wasokuwa na thamani kama wao. Wazungu watezea kama kidede, kama kidede. We angalia European Union, wale lugha tofauti. Mfaransa hajui kuzungumza Kidachi, lakini akifika boda akionyesha kitambulisho tu cha Kifaransa, ule atamjibu koja koja koja, yani hapita ule ndao, hata pasipoti hana, ni kitambulisho tu. Nini? Kwa sababu hakuna ile tanazui, hakuna kugombana, hawakuna kugombana. Utatoka mwanzo wa Europe mpaka mwisho wa Europe, hawajui lugha. Waarabu lugha moja, Dini moja, qibla kimoja, Qur'ani moja, lugha moja. Lakini we Muyemen akitaka kwenda Saudia, atatokwa na jasho na wanaboda. Subhanallah. Kwa sababu gani? Waliambiwa wala tanazau, mutafeli mkikosana. Wanao wao wanaita Arab League, lakini wao wenyewe wameipa jina zuri, ittafaqna ala alla nattafika, tumeafikiana kwamba siku zote tusiafikiane. Mikutano yao ni kuafikiana kwa tusiafikiane. Wenzao European Union waafikiana na wana ukweli katika kuafikiana. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu amejalia humwafikia mwenye ikhlasi hata kama si muumini. Ukiwa na ikhlasi ya kufanya jambo kikweli, hata kama wewe si muumini, Mungu hukuafikia kama aliowafanyia European Union. Na Mungu huwakosesha kuwafikiana watu wakiwa hawana ikhlasi hata kama ni wana imani. Sababu Waarabu hawana ikhlasi mpaka sasa kutaka kuweka umoja kweli wa Arab League. Hawa Mungu hawafiki. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Ndugu zangu, kinachopiganiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekielezea kwamba hichi ni kitu kidogo tu. Wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, kidogo kiasi tu. Tena aya nyingine nasema walau basata Allahu rizqa liibadihi, lao Mungu angeteremsha kweli mali akateremka kisawasawa, labaghau fil ardh walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Mwenyezi Mungu teremsha kwa kiasi ma yasha, kidogo tu akitakacho, sababu innahu biibadihi khabirun, ajua vizuri. Lao tukiyateremsha kwa wingi itakuwa hatari. Hii kidogo. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Qul mata'u dunya qalil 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 qalil. Maana qalil ni yani, si kitu. Lakini hapo hapo watu wataka kupigana. Subhanallah, subhanallah. Na yeye akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in min shay'in, hakuna chochote illa indana khazainu, sisi tunao stoki yake iko kwetu, chochote. Wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, tuteremsha kwa kiasi fulani tu. Ndugu zangu, nimalizie hapa. Watu kukhtalifiana ni aina tatu. Huku namna watu kukhtalifiana, sisi tumekatazwa kugombana, na sababu za watu kukhtalifiana ni aina tatu. Kuna kukhtalifiana kitabia, hii si makosa. Kivipi kitabia? Mathalan, kitabia ni yani husababishwa na kukosa maalumati, kwamba hatukujua sababu yake ni nini. Mfano, tukasikia mlipuko, wengine akasema ni gari imekanyaga, ni gari imekanyaga chupa, wengine ni gari imepiga pancha. Hii ni kukhtalifiana kitabia, kwa sababu mimi sina uhakika na wewe. Tutakapotoka nje tukaiona gari imelala sote, hakuna tena. Hey, umeona nyinyi upumbavu. Nilikuwa mimi sijui na wewe ulikuwa hujui, tumejua hakika sasa kwamba ni gari imefanya nini. Hii yaitwa ikhtilafu tabii. Mathalan, kuna miji mingine kukionekana mwezi wa Ramadhani utasikia mzinga. Sasa zingine waweza kusikia mzinga, sisi hungojea mwezi umeonekana, mwezi huo. Si mwezi, kuna mahala huko kuna majabali ulipuliwa. Itatuondokea huu ujinga wakati gani wa kutojua uhakika? Tangazo limekuja kwenye TV, jamanini, mwezi umefanya nini? Utasema ule mlio tuliosikia ni wa nini? Ikhtilafu tabii. Kisha kukosa tu elimu ya uhakika lile jambo likipatikana khalas. Alafu kuna ikhtilafu qadar. Hii twajua yani ni kukhtalifiana kwa ajili ya maslahi. Hii ndio mbaya sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, amewaelezea watu ndani ya Qur'ani akasema, wama tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, hawakutofautiana, hawakugombana, hawakuteta ila baada ya kujua uhakika. Baghyan bainahum, ni hasadi tu. Kwa nini wewe ni fulani? Kwa nini wewe kina nani? Kwa nini? Lakini wana uhakika kwamba hawa ndio wafao, lakini kwa nini wewe ni wao sasa? Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lao sikuwa Mwenyezi Mungu alituambia ndani ya Qur'ani, ameweka kwamba Kuadhibiwa mtu haadhibiwi ukiwa duniani, yani huingii motoni ukiwa duniani, utaingia motoni kesho siku ya Kiyama. La qudhiya bainahum, wangekuwa khalas wapekeni sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu asema ngoja tena itafika wakati wao. Lakini lao si hivyo kwamba mimi nikisema ndio nimesema, ningeamrisha hivi sasa malaika shukeni mkawatukue mkawapeleke motoni, kwa sababu wajua wana uhakika, basi tu hawataki ni upasito. Umeona, hii yaitwa ikhtilaf qadar. Yani mimi kitu najua sawa ni kadhaa, lakini kwa nini usawa uko na kina wao? Kwa nini usawa upande hunu? Sitaki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falamma jaahum ma arafu kafaru bi, wale wanayemjua sisi twajua atakuja mtume kadhaa kadhaa, alipokuja ndiye huyo ndiye, lakini kwa nini asiwe katika kabila letu? Kwa nini asiwe ni kiongozi wetu? Kwa nini asiwe ni mji wetu? Kwa nini asiwe ni jamaa yetu? Kafaru bi. Ya mwisho ikhtilafu almasalih, hii ndo mbaya, kukhtalifiana kwa ajili ya maslahi. Mimi nitaka kutunga maslahi yangu, sitaki kukosa mimbari, sitaki kukosa kibula, sitaki kukosa uchifu, sitaki kukosa ubunge. Najijua mimi sifai, lakini mimi napata maslahi. Niko tayari kuharamisha halali, niko tayari kuhalalisha haramu. Kwa sababu gani? Kutunga maslahi. Niko tayari kutoa roho, niko tayari kutukana, niko tayari kuvundia mtu heshima kwa ajili ya kutunga maslahi. Na hii ndio ilikuwa matatizo kwetu sisi Waislamu. Leo Waislamu wangapi msikiti huu hukufurisha msikiti huu, msikiti huu tukana msikiti huu, msikiti huu wakataza watu senda msikiti. Jamanini, hakuna enda msikitini ila kumwabudu Mwenyezi Mungu, ila kwa ajili ya kuswali. Na sote tukiswali tuelekea kibla kimoja, sote tukiswali twasoma tashahudi, tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini usiende msikiti ule. Kwani akaenda msikiti ule unena Mungu wanga? Maona sasa maslahi tu, maslahi ni hatari. Subhanallah, subhanallah. Lao tungekuwa hatuna maslahi sisi, tungekuwa mbali Waislamu. Lao Waislamu wangekuwa watanguliza maslahi ya wenzao kuliko maslahi ya, yani mimi naangalia umuhimu wa Waislamu wawe kitu kimoja. Basi hata kama kuna jambo mimi nitalikosa, potelea mbali, muhimu Waislamu wawe kitu kimoja, muhimu Waislamu wawe wameshikana, muhimu Waislamu wawe wasaidiana. Leo hakuna taifa dhaifu kama Uislamu, ambao hakuna dini ambayo ni strong kama Uislamu, lakini Waislamu bila Uislamu. Kuna Mwamerika mmoja alisilimu, akaenda akatembea nchi za Kiarabu, akirudi akaandika kitabu Almuslimuna yuhjibuna alislam, ni Waislamu ndio wanaosababisha wasokuwa Waislamu kuukataa Uislamu. Leo sisi matendo yetu ndio yafanya mtu kwambia kama nkuwa Muislamu afadhali mbaki huku huku. Maana yake mimi nitakusilimu mwanzo utaambiwa we ukisilimu ujue usende msikiti fulani, kwani wale nani? Waislamu. Sasa mimi Muislamu si afadhali mbakie huku, naweza kwenda nitakako? Yaani wewe silimu lakini Uislamu ule sio, ule si Uislamu. Hondo la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kutiana chuki sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu atatufanya tuwe wamoja. Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja awe aangalia maslahi wenzake. Huyu alofariki inshallah Mwenyezi Mungu atamrahamu. Sijui wenyewe kina nani? Kina Surur. Haya, watapanga baada ya swala tu.